Asante kwa kuwa wewe ndo unashika hatamu. Katika jina la Yesu, amen. Hallelujah. Sasa today tutaanza victory over Satan. Victory over Satan. Lakini kesho tutazungumza kuhusu sin. Alafu siku ile ya tatu tutazungumza kuhusu Roho Mtakatifu. Katika siku zote nitakuwa nafundisha, alafu tunapata nafasi ya kuomba. Tuanze na victory over Satan. Ukianza na Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 15, ni neno la kwanza kabisa ambalo Mungu anatoa unabii ama utabiri. Ni vesi ya kwanza inayoonyesha unabii. Anasema hivi: nami nitaweka uadui, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Baada ya Adam na Hawa kuasi kwenye bustani ya Eden, Adam aliambiwa kitu cha kwake na Hawa pia aliambiwa kitu cha kwake, lakini shetani anaambiwa ya kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa ni prophetic word ya kwanza kutoka kwa Mungu mwenyewe. Anatabiri juu ya ujio wa seed au uzao. Huo uzao anaozungumza ni uzao ambao tunamuita Yesu kama seed. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa kuunganisha unaweza ukaenda Wagalatia 3 mstari wa 16. Wagalatia 3 mstari ule wa 16. Tuko pale. Anasema basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Tuko pamoja? Kwa anapozungumza habari ya uzao, Biblia ya Kiingereza imezungumza tu neno seed, uzao. Bwana asifiwe sana. Kwa anayezungumzwa ni Yesu. Labda kwa kuunganisha kidogo tunaweza tukaenda Wagalatia sura ya 4 mstari ule wa 4 ili tuweze kuona huo uzao wa mwanamke ndiye Kristo kweli. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 inazungumza baada ya kungojewa ama kusubiriwa kwa muda mrefu, wakati ulipofika wa Yesu kuja, maandiko yanasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Huyu aliyezaliwa na mwanamke anayezungumzwa ni nani? Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na shetani kwa sababu hakuweza kuelewa lugha ya Mungu, ndiyo maana kila anayejitokeza ambaye anaonekana ana sura kama ya Mungu alikuwa anatumia kifo ili kuweza kukatisha maisha ya huyo mtu. Anatokea mzao wa kwanza kwanza tu, akimwangalia Kaini na Habili, nani kati ya hawa wawili anaweza kawa yule mzao wa mwanamke aliyetabiriwa na Mungu? Anamuua nani? Habili. Walijitokeza wafalme wenye hekima, lakini akaja akawaua. Bwana asifiwe sana. Walijitokeza watu ambao walikuwa wana mabavu, wana nguvu za Mungu kama kina Samsoni, lakini alikuwa anajua kabisa kwamba mahali ambapo naweza nikamkamata mwanadamu, kwa sababu maandiko yanasema kwenye ile Warumi 5:12 ya kwamba dhambi ilipoingia tu kifo kikaingia kikaanza kutawala. Kwa hiyo shetani akawa anatumia mauti ili kukatisha maisha ya mwanadamu yeyote anayeonekana kwamba ni mbegu ya Mungu, a seed of a woman. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa wote tunafahamu kulingana na waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 8.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 8. Anasema mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Na hii Petro anatuandikia sisi ambao tumemwamini Mungu, kwa maana ya kwamba shetani bado yuko kwenye mpango ule ule, anamtafuta mtu apate kummeza. So by enemies ni kwamba kama tunaenda against him somehow tunaweza tukacollide na yeye. Unajua, mkiwa mnaelekea njia moja hauwezi kupigana ama kusukumana, lakini mmoja akitoka kushoto mwingine atoke kulia, wakikutana njiani lazima watacollide, si ndio? Ehe. Kama kweli wewe ni wa Mungu, ni wa Kristo, lazima tu kuna mahali mtaweza kupambana, kupigana na shetani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa that Satan ambaye tunamfahamu, tunajua Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 14 imemzungumzia kidogo kwamba alitaka kujiinua mpaka kwenye kiti cha Mungu kwa sababu ya kiburi alichokuwa nacho, si ndio? Ehe. Na maandiko yanazungumzaga, unajua aliyejiinua sana ndo akawa demoted kwa maana ya shetani, lakini aliyejinyenyekeza sana Yesu kwenye Wafilipi sura ya 2 ndo akainuliwa juu sana. Bwana sana. Ehe. Hapo ndo tunakumbushana habari za unyenyekevu mbele za Mungu. Lakini pia ukisoma Ezekiel 28 mstari wa 12 mpaka 19 bado anazungumziwa shetani. Hapo bado hajaja ulimwenguni. Ezekiel ile 28:12 mpaka 19 inamwelekeza yeye kama kerubi afunikae mwenye mafuta, aliyekuwa ametiwa mafuta, manake ni kama ana upako, ana nguvu. Na hata leo maandiko yanasema kwamba the gift of God is without repentance. Karama ya Mungu huaga hainaga majuto. Sio kwamba leo hii akikupa kipawa kesho anakiondoa. Hapana. Kwa mafuta yale yale ambayo yalikuwa kwa shetani mpaka leo bado anayo. Nguvu zile zile bado anazo na anazitumia hizo ili kuharibu maisha ya watu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma ile Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9 inazungumza kuhusu, ukianzia kule juu inazungumza kuhusu kulikuwa na vita mbinguni, na itakuwa ni shida kwa upande wa Mungu kama ataamua kupigana na aliyemuumba. Kwa mara nyingi sana huwa anawaachia wengine waweze kupigana na shetani. Yaani kwa mfano, Festia wamekuja, Chea amewapokea, amekuwa kama baba yao wa kiroho, si ndio? Alafu hiyo Festia akainuka na kiburi, anataka kupambana na watu humu ndani. Hekima ya Chea sio kuanza kugombana na yule, si ndio? Atatafuta mdogo mwenzie ndo apambane naye, si ndio? Kwa hiyo kwenye vita kule mbinguni, maandiko yanasema Mungu akamwagiza malaika Mikael na jeshi lake waweze kupambana na huyo Ibilisi, joka wa zamani, si ndio? Aha. Sasa 12:9 inatuambia ole wa nchi kwa sababu huyo ametupwa wapi? Nchi, kwenye dunia, au ameletwa kwetu. Na sisi alipoletwa kwetu tukakubaliana naye kwenye bustani ya Eden. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ni jinsi gani ambavyo alipata nafasi? Ukisoma ile Mhubiri sura ya 10, Mhubiri sura ya 10, wanadamu walikuwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, manake Adam na Hawa. Lakini huyu ametupwa juu ya nchi, alivyokuja akaleta udanganyifu wake, subtlety. Alivyoleta udanganyifu wakaanguka.
Mwanadamu alikuwa anaendelea tu na shughuli zake, ni kama alikuwa anafanya biashara tu hapa duniani, kama yule ambaye tunafahamu kwenye maandiko. Maandiko anasema ya kwamba palikuwa na mtu mmoja mfanya biashara, katoka zake mahali anapita njia ya Yeriko, alafu akakutana na wanyang'anyi. Maandiko anazungumza kuhusu shetani kwamba yeye ni nani? Ni mwivi, si ndio? Mwivi haji isipokuwa kuchinja, kuharibu, kuiba, fanya yote mabaya, ila Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kwa mambo yalikuwa yanaendelea vizuri kabisa, binadamu anafanya mambo yake, lakini shetani akaja kumnyang'anya huyu mwanadamu. Wengine wao wanafananisha hiyo habari ya yule mnyang'anyi kwamba baada ya kunyang'anywa na kupigwa akaja Msamaria, huwa wanamchukulia kama Yesu, jirani mwema wa nyakati zote. Alafu akamchukua akampeleka kwenye nyumba ambayo atahifadhiwa, atatengenezwa, akamlipia kila kitu kama Yesu alivyolipa kila kitu, na akamwambia kwamba nitakuja tena, kama ambavyo Wakristo wameachiwa kwenye kanisa ili watunzwe, wachungwe, watengenezwe. Bwana asifiwe sana. So najaribu tu kutengeneza ili iweze kutusaidia tunavyoelewa. Sasa Mhubiri sura ile ya 10 mstari wa 8 wa 9. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoae boma nyoka atamuma. Hii serpent ni ile ile ambayo imetumika kwa shetani, kwamba wanadamu tumechimba shimo wenyewe kwa kumruhusu nani? Shetani. Alitupwa juu ya nchi, ndiyo, lakini alikuwa hana mamlaka ya kufanya chochote mpaka pale ambapo tulikubaliana na uongo wake. So ni kama tumejichimbia shimo, ni kama tumetengeneza ufa kwenye boma, yeye akaingia. Bwana asifiwe sana. Ndio maana baada ya hapo yeye shetani, Mungu alivyotuumba alitukabidhi hii dunia tuweze kuimiliki na kutawala. Sisi ni wana wa Mungu aliye juu, si ndio? Ni kama miungu ya dunia hii sisi. Wengine wanasema pale ambapo wanasema Mungu ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Kuna miungu ndiyo, lakini sio kwamba ile miungu inamjua yeye ni Mungu wao. Kwamba miungu ukilinganisha na ile Yohana sura ya 9 inavyozungumza, ninyi ni wana wa Mungu, si ndio? Ehe. Ai, sije kikawa kitu kigumu kwa mtu mwingine kukimeza. Sasa duniani tulivyompa nafasi yeye, akaja akaanza kuwa kama mtawala, akawa kama ndo Mungu wa dunia hii. Na maandiko yanasema kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 6, Yesu hakuweza kumbishia kile ambacho shetani anajaribu kucommunicate naye. Na wote tunafahamu kwamba haya majaribu hayakuwa yale ambayo yanaonekana katika ulimwengu wa mwili, kwamba Mathayo au Luka au Marko walikuwa wanamuona Yesu anavyojaribiwa na shetani. Ilikuwa ipo kwenye imagination. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ushindi siku zote huwa tunaupata kwenye mind. Ukishaupata hapa ndani, nje inakuwa rahisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anapozungumziwa kwamba muda si mrefu mbingu zimetoka kutangaza kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, basi badilisha mawe haya yawe mkate. Maanake anataka kufanya kitu, yani anamlazimisha mtu. Ni kama wewe uwe una uwezo wa kufanya miujiza, anasema kama wewe kweli umeokoka, weka mikono juu ya wagonjwa basi wapone. Lakini wewe ukiangalia ile print kutoka mbinguni saa hiyo hutakiwi kuweka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ehe. Tumesikia kwamba wewe ni mwana wa Mungu, basi huo uwezo utakuwa unao.
Badilisha na saizi una njaa. Lakini akasema mtu hataishi kwa mkate tu. Akachukuliwa na kuwekwa juu sana, akaonyeshwa miliki zote na fahari zote za ulimwengu. Hakuna wakati wowote ambao inaonekana ya kwamba Yesu alichukuliwa labda kwenye mlima fulani, labda mrefu sana duniani, Everest, kwamba alitoka Palestina akaenda somewhere, alafu akaonyeshwa hizi miliki zote ambazo zinaonekana hapa. Hiyo ilikuwa ni kwenye his mind. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hakuna hata siku moja kwenye historia ya hekalu kwamba Yesu alichukuliwa alafu akawekwa juu kabisa kwenye kinara cha hekalu. Ilikuwa ni kwenye his mind. Kwa ukishindana na shetani, ukimweza hapa, unakuwa umeweza mambo mengi pia. Bwana asifiwe sana. Lakini huu mstari wa 6 inasema, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari. Sasa hii enzi na fahari ameitoa wapi baada ya sisi kumruhusu? Ukienda Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari ule wa 4. Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini. Kwa anazungumzia watu ambao bado hawajaokoka. Mungu wa dunia hii ni nani? Shetani. Tulishampa nafasi. Tulichimba shimo tukatumbukia wenyewe. Tukatengeneza ufa kwenye boma letu, nyoka akaingia akatuuma. Bwana asifiwe sana. Na haitoshi tu kwamba aliichukua dunia na system zake na mifumo yake, hapana. Lakini pia na sisi tukafanyika kuwa watumwa wake, tukawa kama wa kwake yeye. Na hili ukisoma Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Yohana sura ya 8 mstari ule wa 44 inasema hivi. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Sasa huyu ni Bwana Yesu ambaye ameumba kila kitu na wote ni wa kwake. Lakini saa hii anawakataa baadhi ya wanadamu, anasema sio wa kwake ila ni wa shetani. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, ninyi ni wa baba yenu. Ili neno pata maana yake baba, pata maana yake ni chanzo. Mmechukua nature yake, mmekuwa wa kwake. Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Angeweza kusema ninyi nyote ni wa kwangu, lakini saa hizi anasema ninyi ni wa nani? Aha. Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 2. Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 2. Ambazo mliziendea, alikuwa anazungumza kuhusu tamaa na jinsi ambavyo watu walikuwa wanaenenda kama watu wa mataifa, sisi kabla hatujaokoka. Anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Maanake mtu kabla hajaokoka baba yake anakuwa ni shetani, mkuu wa anga. Bwana asifiwe sana. Kabla hajaokoka. Isaya 49 mstari wa 24 na 25. Isaya 49 mstari ule wa 24 na 25. Anasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Je, shetani anaweza kunyang'anywa sisi? Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, au jeshi la waliofungwa halali wataokoka? Wale watu ambao wamejikabidhi kwa shetani kwa kumpa nafasi, je, wataokolewa? Watakuwa saved? Endelea. Mstari wa 25. Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake Aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa hapa anaanza kutoa tena kama prophecy ya kwamba hata kama tulikuwa chini ya mikono ya shetani bado tutaokolewa. Bwana asifiwe sana. Hata kama ilikuwa halali, lakini mwanaume Yesu atakuja. Sasa Yesu akaja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Bwana Yesu akaja. Anasema atendee dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tunajua kabisa kwamba Yesu alipokuja hapa ulimwenguni, namba moja primarily ni kwamba alikuja kushughulika na tatizo la dhambi, si ndio? Ehe. Lakini namba mbili, jambo ambalo alikuja kushughulika nalo ni shetani. Na namba tatu, tunajua kwamba Yesu alikuja kutuonyesha kwamba wanadamu wanatakiwa kuishi vipi, kwa sababu yeye ni kama pattern, ni example. Mwanaume pekee aliyeishi duniani ambaye mbingu zimependekeza kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa. Nilipokuwa na idea, yani ni kama Mungu anasema nilipokuwa na idea ya kumuumba mwanadamu nilitaka aishi kama huyu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana all of us tunatakiwa tuwe kama Yesu. Sasa, na sababu nyingine ni kutuonyesha kwamba Mungu ni wa namna gani. Unajua ilipita miaka mingi sana baada ya mwanadamu kuasi mpaka kuja Yesu kutokezea duniani, wanadamu walikuwa wameisahau kabisa sura ya Mungu. Na mpaka kwenye kitabu cha Malaki hata makuhani ambao walikuwa wanafanya ibada walikuwa wamesahau hata jinsi ya kumfanyia ibada Mungu wao. Wanasahau kutoa fungu la kumi. Wanasahau kufanya mambo makubwa na mazuri kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa Malaki ikapita kwenye Biblia ni kwamba kuna kama peji moja hivi ni nyeupe kabisa, ikaanza Mathayo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu amekuja kushughulika na tatizo la dhambi, amekuja kumshughulikia shetani, amekuja kutuonyesha Mungu ni wa namna gani, akoje. Yaani ukimuona Yesu umemuona Mungu, hauhitaji tena kuhangaika. Ndio anamwambia Filipo ya kwamba ukiniona mimi hauna haja ya kumuona Baba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya. Yohana sura ya 14 mstari ule wa 30. Aina ya mwanadamu au aina ya kiumbe ambaye anatakiwa kumshughulikia shetani anatakiwa awe wa namna hii. Anasema mimi sintasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yu aja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Kwa maana ya kwamba alikuwa anazungumza nao, lakini wakati wake wa kwenda msalabani umekaribia. Anawaambia kwamba mkuu wa ulimwengu huu ni nani huyo? Shetani. Hakuna kitu chochote alipokuja kunifanyia kama inspection. Anatafuta tamaa ya mwili haioni, tamaa ya macho haioni, kiburi cha uzima hakioni. Anatafuta kila namna kwamba labda anatumia product za kwangu zile ambazo nimewahi jaribu kumpatia. Lakini alipoenda kwa Yesu kumscan, akaona Yesu hakuna kitu chochote alichonacho ambacho ni cha shetani. Bwana asifiwe sana. So anasema mkuu wa ulimwengu huu, shetani amenijia, amekuja, lakini amegundua kwamba hana kitu chochote kilicho cha kwake kwangu. Everything alichokuwa nacho Yesu, kila kitu kilikuwa kimetoka kwa Baba wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano labda wanadamu wengine waliopita wakasema kwamba mimi ndo nimshughulikie shetani, wasingeweza kufanya hivyo kwa sababu bado walikuwa wana vitu ambavyo shetani akiwatazama anaona kwamba mbona una kitu changu. Yani you can't rebuke your master. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yohana 12:31. Yohana 12:31. Yohana 12:31.
Anasema saa ya hukumu ya ulimwengu huu ipo sasa, mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Huyo mkuu wa ulimwengu ni nani? Shetani. Saa yake ya hukumu imeshafika. Lakini pia ukisoma Yohana 16 ule mstari wa 11. Yohana 16 mstari ule wa 11. Alikuwa anazungumza kuhusu Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu anapokuja, anasema atafanya kama kutoa ushahidi juu ya dhambi, juu ya haki na juu ya hukumu. Bwana asifiwe sana. Anasema juu ya dhambi kwa wale ambao Yesu amekuja lakini hawajamwamini bado. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapokuwa anafika kwa mtu ambaye hajaokoka kabisa, anakuwa anamshuhudia ndani yake ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, you need a savior ambaye ni Yesu. Lakini anasema kwa habari ya haki, kwa sababu yeye anaondoka anaenda kwa Baba, kwa maana ya kwamba kwa yule ambaye ameshaokoka, Roho Mtakatifu anakuwa anamshuhudia kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Anakuwa anamshuhudia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Lakini kwa habari ya hukumu ndo anasema kwenye mstari huo wa 11. Mstari wa 11 anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Nani huyo? Shetani amekwisha kuhukumiwa. Tuendelee. Sasa msalabani nini kilichotokea? Bwana Yesu alipokuwa duniani kuna namna alikuwa anazungumza, hasa baada ya kutoa pepo. Watu wakamsema kwamba anatoa pepo kwa Beelzebuli, si ndio? Aha. Kwenye ile Mathayo sura ya 12 mstari wa 19 mpaka 30, tunaelekea msalabani sasa. Mathayo 12 mstari wa 19 mpaka 30, lakini sisi tusome Luka 11 21 na 22. Luka 11, Luka 11 mstari wa 21 na 22. Anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake. Kumbuka kwenye Isaya 49 tumesema kuna mtu aliye hodari ambaye yuko na mateka yake na jeshi lake na wafungwa wake, si ndio? Saa hii Yesu anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda. Huyu mtu mwenye nguvu kuliko yeye ni nani? Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atakapokuja, atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. So before hujaokoka ulikuwa chini ya shetani. Lakini ukishaijua kweli ya Mungu, unapookoka ni kwamba unatolewa kwenye mateka ya shetani, unakuwa huru. Bwana asifiwe sana. Kwa hii ni picha ambayo Yesu alikuwa ana communicate kwa watu ili waweze kumuelewa kile ambacho kitatokea msalabani. Ukisoma Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 15. Waebrania sura ya 2 14 mpaka 15. Waebrania anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti, au tutumie kwa kazi ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Anasema amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, amharibu. Kwa kupitia kazi ya msalaba ndipo ambapo tunaona ya kwamba mkuu wa ulimwengu huu alikuwa anahukumiwa, anaharibiwa. Lugha iliyotumiwa hapa ni kama kuwa deactivated. Ni kama watu ambao wanatengeneza vaccination, si ndio? Kitu mojawapo ambacho wanakifanya ni kwamba wakichukua Pathogen au microorganism anayesababisha ugonjwa fulani, wanamu inactivate. Ndicho ambacho kimetokea kwa shetani kwenye msalaba.